Tukio la al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wanamuuliza, kwa nini unatoka na watoto wadogo? Kwa nini unatoka na akina mama wa nini sasa? Kwa nini usiwaache nyumbani wazee hawa akina mzee Joni wa nini sasa? Vikongwe wa nini? Si bora utoke wewe. Anawajibu anasema, sha Allah ayarani katila, Mwenyezi Mungu ndio amependa anione mimi Hussein nafanyaje, naenda kufa kwa ajili ya dini yake. Wa sha Allah ayarahunna sabaya, na Allah ndiye amependa waone hawa kina mama na watu wazima wanakwenda kutekwa nyara, wanaenda kufanywa watumwa. Kwa utaona ni thamani kiasi gani Imamu Hussein alayhi salam anatufundisha kwa ajili ya kuitetea dini. Tunapata funzo kwamba sehemu yoyote utakayokuwepo, sehemu yoyote ulipo, kimbilio lako la kwanza, chaguo lako namba moja lazima liwe ni dini. Aidha unasoma, unafanya chochote kile, soma kwa ajili ya dini ya Mungu iende mbele. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Usisome ili nije nisikike niwe mtu fulani mkubwa. Leo tunasoma kwa ajili ya mashindano. Nimetoka nyumbani naenda kusoma ili nikirudi nyumbani nimkomeshe fulani. Na ndio maana elimu zetu leo hazina athari yoyote ile. Tunakwenda Uarabuni, tunakwenda manchi mbalimbali, lakini tukirudi athari ya elimu yetu haionekani. Kwa sababu gani? Hatukusoma kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.